Habari wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu mbalimbali zinazohusu elimu ya nyota na maumbile. Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo imekuwa ikikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na elimu ya nyota na maumbile. Na hii inatokana na ahadi yetu tuliyoiweka mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa maana huu ni mwaka wa mafanikio kinyota na unahitaji kujitambua ili uweze kufanikiwa kupitia nyota yako. Ungana nami katika somo letu la leo linalohusu utawala wa nyota yako. Naomba ufahamu kuwa nyota zipo 12 na zimegawanyika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni fungu la nyota ambazo zinatawala mchana na fungu la pili ni fungu la nyota ambazo zinatawala usiku. Nini maana ya kuletea wewe somo hili leo? Unapaswa kujua ni wakati gani ambao nyota yako inatawala na inakuwa na nguvu zaidi ili uweze kufanikiwa kutimiliza baadhi ya mambo yako. Mfano kama kuomba kazi, kuomba msaada, kutumia dawa za kuongeza mvuto wa nyota yako, kuanzisha biashara na kufanya mambo mbalimbali ili uweze kupata mafanikio kupitia nyota yako. Hebu ungana nasi mpaka mwisho wa makala hii ya leo ili uweze kutambua nyota yako inatawala nyakati gani na tutakushauri nini cha kufanya ili uweze kuinua nguvu yako kinyota. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Nyota ya punda ni nyota ambayo ipo katika sayari ya Mirihi. Nyota hii kwa upande wa jinsia ni nyota yenye tabia ya jinsia za kiume. Nyota hii ipo kwenye asili ya kundi la moto na nyota hii inatawala zaidi katika nyakati za mchana. Hivyo basi, wewe mwenye nyota ya punda unashauriwa kuanza mambo yako mengi ya kimafanikio katika nyakati za mchana. Kama ulikuwa na mipango unayotaka kuipanga, basi hakikisha unaipanga mchana. Kama ulikuwa unataka kutoa barua ya posa, basi hakikisha barua hiyo unaitoa mchana. Kama unataka kufanya jambo lako la maombi ya mvuto, nyota na thamani ya maisha yako, hakikisha dawa hizo unazitumia mchana tu. Dawa utakazozitumia katika nyakati za usiku hazitakuwa na nguvu na wewe katika upande wa nyota. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Nyota ya ng'ombe inashikiliwa na sayari ya Zuhura. Nyota hii ipo kwenye tabia ya jinsia za kike na asili yake ni asili ya udongo. Watu wenye asili ya nyota hii ya ng'ombe kwa asilimia kubwa ni watu wapole na wacheshi. Nyota ya ng'ombe inatawala katika nyakati za usiku na ndio muda wenye nguvu zaidi. Hivyo basi, wewe mwenye nyota ya ng'ombe tunakushauri kutumia nyakati za usiku katika kufanya mambo yako mengi ya kimafanikio. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe unapaswa kusubiri mpaka jua litakapozama ili kupanga mikakati yako ya kibiashara, ili kupanga namna gani unaweza kuanza kazi, ili kupanga namna gani unaweza kutoa barua ya posa na mambo mengine ya kimafanikio. Lakini vile vile hakikisha unatumia dawa zako nyingi katika nyakati za usiku ili kuweza kufanikisha hayo maombi yako. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Nyota ya mapacha ni nyota yenye asili ya kiume. Nyota hii inashikiliwa na sayari ya Utaridi. Tabia yake ya kiasili ni tabia ya upepo, na nyota hii inatawala zaidi katika nyakati za usiku. Hivyo basi, kama tulivyoizungumzia nyota ya ng'ombe, na vivyo hivyo kwa nyota hii ya mapacha, mipango yako mingi ya kimkakati na mafanikio unapaswa kuifanya katika nyakati za usiku. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Kaa. Nyota hii ya Kaa inashikiliwa na sayari ya Kamar, lakini nyota hii inaingia katika tabia za jinsia ya kike. Nyota hii ipo katika asili ya maji na nyota hii inatawala katika nyakati za usiku. Hivyo basi, kama tulivyozungumza hapo awali, watu wenye nyota ya Kaa wanapaswa kupanga mikakati yao katika nyakati za usiku pindi ambapo jua limeshazama. Si lazima usiku uwe usiku mkubwa, kuanzia saa 1 ambapo giza limeshaingia, huu ndio wakati wao mzuri. Kama unahitaji kwenda kuomba msaada kwa mtu, kama unahitaji kwenda kuomba chochote, hebu tumia nyakati hizi za usiku, utaona mafanikio. Lakini vile vile katika kutumia dawa za kuongeza mvuto na thamani ya nyota yako, hakikisha dawa zako nyingi unatumia katika nyakati za usiku. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba.
Nyota ya Simba inabebwa na sayari ya Shamsi au jua. Nyota ya Simba ni nyota yenye tabia za kiume kijinsia. Nyota hii ipo kwenye asili ya moto na utawala wake ni katika nyakati za mchana. Hivyo basi tunakushauri wewe mwenye nyota ya Simba kupangilia mikakati yako na kuiendea katika nyakati za mchana. Mipango yako utakayoiendea katika nyakati za usiku itakuwa na asilimia chache sana za kufanikiwa. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Nyota ya Mashuke inabebwa na sayari ya Utaridi. Nyota hii ipo kwenye tabia ya kike katika upande wa jinsia. Nyota hii ipo kwenye asili ya udongo na inatawala zaidi katika nyakati za usiku. Hivyo basi kama tulivyoelezea hapo awali, watu wenye nyota ya Mashuke wanapaswa kuutumia vizuri usiku ili kuweza kufanikisha mambo yao. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Nyota ya Mizani inabebwa na sayari ya Zuhura na ina tabia ya kiume katika upande wa jinsia. Nyota hii ipo kwenye asili ya upepo na inatawala zaidi katika nyakati za usiku. Hivyo basi wewe mwenye nyota ya Mizani, nyakati za usiku ndio nyakati za kufanya mambo yako kwa weledi zaidi. Kama wewe ni mwanamuziki, basi hakikisha kuwa kazi yako unaiachia katika nyakati za usiku. Kadhalika kama wewe ni mfanyabiashara, basi hakikisha unautumia vizuri usiku katika kuinua biashara zako. Na kama ni kutumia dawa, basi hakikisha dawa zako unazitumia katika nyakati za usiku ili uweze kufanikiwa mambo yako. Na hili tunawalenga zaidi wataalamu. Unapompa mtu dawa, basi hakikisha unamsoma vizuri mfumo wake ili uweze kumsaidia. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Nyota ya Nge inabebwa na sayari ya Mirihi. Nyota hii ina tabia ya kike katika upande wa jinsia. Nyota ya Nge inabebwa na asili ya maji. Lakini vile vile nyota ya Nge inatawala katika nyakati za usiku. Hivyo basi tunawashauri watu wote wenye nyota ya Nge kuutumia vizuri usiku ili kuweza kufanikisha mambo yao. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Nyota ya Mshale inabebwa na sayari ya Mushtara. Nyota ya Mshale imebeba tabia ya jinsia ya kiume. Nyota hii ipo kwenye asili ya moto na inatawala katika nyakati za mchana. Hivyo basi tunawashauri watu wenye nyota ya Mshale kutumia vizuri nyakati za mchana katika kufanikisha majambo yao. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mbuzi. Nyota ya Mbuzi inabebwa na sayari ya Zohari na ina tabia ya jinsia ya kike. Nyota ya Mbuzi imeingia katika asili ya udongo na inatawala katika nyakati za usiku. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Ndoo. Kama ilivyo nyota ya Mbuzi, nyota ya Ndoo pia inabebwa na sayari ya Zohari. Nyota hii ya Mbuzi imebebwa na tabia ya jinsia ya kiume. Ipo kwenye asili ya upepo na inatawala katika nyakati za mchana. Hivyo basi kama tulivyosema hapo awali, watu wenye nyota ya Ndoo wanapaswa kuutumia vizuri mchana ili kuweza kufanikisha majambo yao. Tukiitazama nyota ya 12 ambayo ndiyo nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota za maumbile, hii ni nyota ya Samaki. Nyota ya Samaki inabebwa na sayari ya Mushtara. Nyota hii imebebwa na tabia ya jinsia ya kike. Nyota hii ipo katika utawala wa usiku. Hivyo basi wale watu wote wenye nyota ya Samaki wanapaswa kutambua kuwa usiku ndio nyakati bora zaidi katika kufanikisha majambo yao. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii pendwa, ambayo tulikuahidi kukuletea masomo ya nyota ili uweze kujitambua na kupata mafanikio katika mwaka huu wa 2024. Tunatamani utuelewe vizuri katika hili somo letu la leo. Ikiwa nyota yako inatawala katika nyakati za mchana, basi hakikisha unautumia vizuri mchana ili kuweza kufanikisha mambo yako. Pindi panapokucha tu, jua linapochomoza na kiza kuondoka, basi hakikisha unafanya maombi ya dhati kabisa kupitia mfumo wa nyota yako ili uweze kufanikiwa. Lakini vile vile kama ni biashara, kazi, maombi, hakikisha unatumia nafasi ya mchana ili uweze kutimiza haja zako. Na wewe ambaye nyota yako inatawala katika nyakati za usiku, hakikisha unautumia vyema usiku. Kama ni kuamka usiku kwa ajili ya maombi, basi hakikisha unaamka na ufanye maombi ya dhati kabisa ili uweze kutimiza mafanikio yako. Asante, utakie ufuatiliaji bora wa masomo yetu ya sasa na ya baadaye. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.